Mathayo 6 tutaanza mstari wa 25 hadi 34. Mathayo Mtakatifu 6:25 hadi 34.
Tunasoma Mathayo 6:25 hadi 31.
34.
34 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au munywe nini, wala miili yenu muvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mmojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa munahitaji hayo yote. Basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukia kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukaketi. Mwambie aliye karibu yako jambo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia katika maneno yetu ya siku ya leo. Hapa tunasoma katika kitabu cha Mathayo 6, tunaanzia mstari wa 25 hadi 34. Haya yalikuwa maneno ya Yesu Kristo akihutubia mkutano. Yesu alikuambia mkutano, tusisumbukie ulimwengu, tusisumbukie chakula, mavazi wala vitu vyovyote. Na akasema wakadha wakadha, lakini kwa kusema kwa Yesu kuna kile Yesu alikuwa akilenga zaidi sana ili atupatie habari zile ambapo alikuwa anazikazania zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna jambo ambalo tutakao ifundisha siku ya leo kupitia maandiko matakatifu haya ambayo tumeyaona siku ya leo. Kuna kitu ambapo Yesu alitamani sana kwetu tukifanya. Kama unasoma vizuri, Yesu anasema usisumbukie chakula, usisumbukie nguo, usisumbukie ulimwengu. Lakini Yesu hakumaanisha kama sisi tusitumike, kama sisi tusifanye kazi, kama sisi tusifanye mambo mengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kuna kitu ambapo Yesu alikuwa anakilenga zaidi sana katika mafundisho yake. Kitu ambapo Yesu alikuwa anakilenga zaidi sana, hata kama tunaweza tukafanya yote, lakini Yesu alikuwa anapenda kwanza tumshirikishe katika mambo yote tunaweza tukayafanya. Sema amen. Kwa kuwa mara kwa mara tunaacha kumshirikisha Yesu Katika mambo yetu na tunaenda kufanya mambo mengine yasiyompendeza Mungu. Kwa hiyo ni heri kumshirikisha kwanza Yesu, kumshirikisha kwanza Yesu katika mambo yote yale tunaweza tukayafanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuwa kama hatutafanya hivyo, na ndio maana Biblia inasema tutafanya kama mataifa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuwa hakuna utofauti wa mataifa na sisi kama tutafanya mambo tusiyomshirikisha Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana Yesu alipenda kuleta habari hizi kutuambia sisi ambao tunayemfuata. Kama tutafanya mambo yoyote ile, iko heri tumshirikishe kwanza Yesu awe namba moja katika mambo yetu. Biblia yatuambia kama tuache kazi, tuache kuvaa, tuache kufanya mambo mengine, lakini kwanza kabla hujafanya yoyote ile, unapaswa kwanza kumshirikisha Yesu. Sema amen.
Amen.
Na hiyo zaidi sana ndiyo ilikuwa Yesu kulenga kwa habari hizi ili tumshirikishe yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hasa zaidi kuna neno fupi ambalo tutakaojifunza leo, kumshirikisha Yesu ni kuwa na imani. Sema amen.
Amen.
Wakati unapokuwa na imani, yani unamtegemea Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutazungumzia imani. Naweza nikazungumza mambo mengi, lakini neno utakaolishika hata ukifika nyumbani watakuuliza walisema juu ya nini. Siku ya leo tutazungumzia imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa maandiko matakatifu yanatuambia pasipo imani hatuwezi tukampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa wakati tuko na imani, yani tunafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kuwa bila imani tunaweza tukaomba, tunaweza tukafanya chochote, lakini kama hatuna imani hakuna kile tutakachokifanya na Mungu aone kweli tumekifanya. Na ndio maana wakati Yesu alikuwa anaponya watu, Yesu hakuambia watu umepona kwa kuwa uliomba sana, umepona kwa kuwa ulifunga sana, lakini alikuwa anasema imani yako imekuponya. Sema amen.
Amen.
Ni kupitia imani pale tutakuwa tofauti na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ni nini? Tukienda kusoma katika kitabu ya Waebrania 11 na tuanzie mstari wa kwanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaweza tukafungua pale ili tuhakikishe yale ambayo tutakazungumzia. Waebrania 11, Waebrania 11 na mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma, basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo ya tarajihayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni kumaanisha imani ni mambo ambayo unayatarajia lakini hauyaone. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama wewe mtoto wa Mungu utakuwa na imani na Yesu Kristo, yani inamaanisha utamtegemea Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuwa kumtegemea mtu, yani unajipa wewe yeye, yani kwa kila jambo, yani ni yeye ambaye atakao kuongoza kila kitu ambacho unakihitaji, unajua ni kwake utakipata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama watoto wadogo ambapo tunalea, yani aone mtu mwingine katika familia isipokuwa mama yake, na mama yake ni watu anategemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa anajua kama ni nguo, kama ni chakula, kama ni nini, baba yake mama yake atampatia.
Amen.
Na hivyo mtoto mdogo huwa anategemea wazazi wake sana kuliko mtu mwingine katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi kama watoto wa Kristo, na sisi tunapasha vile vile kumtegemea Yesu Kristo 100% kama baba yetu wa mbinguni.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno ambalo tunazungumzia ni imani. Pasipo imani hatuwezi tukampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vile vile kuna kitu ambapo kinaweza tuma sisi tuwe na imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza maandiko matakatifu yanatuambia katika kitabu cha Warumi, inatuambia imani chanzo yake ni kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe wakati unaposikia ndipo pale unaanza kujifunza. Na wakati unapojifunza kuna yale utakayashika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na haya yote ambayo unaona mabaya yanayotendeka katika ulimwengu, watu wanayasikia, watu wanajifunza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanasema mtoto mdogo uzaliwa hana kosa lolote wala jambo lolote libaya, lakini yale yanayomtokea katika maisha ni yale anayatoa kwa watu wengine, anayajifunza kwa watu wengine, anayasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi vile vile Biblia inatuambia katika Warumi 10 na mstari wa 17, imani uja kwa kusikia.
Amen.
Kwa kusikia nini? Maneno ya Mungu. Wakati tunaposikia maneno ya Mungu, kuna yale ambapo tunayashika na tunayatembelea.
Amen.
Na wakati tunapotembelea yale ambayo tunayasikia kwa Mungu, pale tutakuwa kweli na uhakika na kuzingatia maneno yale tumeyasikia na kuyaheshimu na kutembea katika mapenzi ya Mungu.
Amen.
Lakini wakati tunaposikia maneno ya Mungu na tuizingatie na kuikamata kweli, haya ni maneno inaweza kutusaidia katika maisha yetu, hapo tutafanana na watu ambapo wako katika ulimwengu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sijui kama kwa kuwa Biblia inasema hapa watu wa mataifa, sijui kama unajua maana ya watu kuitwa watu wa mataifa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Nchi za Afrika, kama unaenda nchi jirani unasema hii ni taifa lingine. Sema amen. Hilo ni taifa lingine. Yaani taifa sio mtu ambaye mnachangia naye nchi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kama Biblia hapa inasema mataifa, yaani inamaanisha sisi walio wa Kristo hatuko wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa mataifa ni wale wasiomjua Mungu.
Amen.
Na kama sisi tunajua Mungu, hatuko wa mataifa. Na wao vile vile wanaweza katuita sisi wa mataifa kwa kuwa hatulingane na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa sisi tuko na gouvernement mbili ziko tofauti na makingi mawili yako tofauti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila watu wanaweza kaita wenzao hawa ni wa mataifa.
Amen.
Lakini kama Biblia inasema wa mataifa hapa, inapenda kuonesha wale wasiomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wale wasiomjua Mungu ndio wanaitwa mataifa. Na ndio maana Yesu alisisitiza, usisumbuke kutafuta hiki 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 hiki, kwa kuwa hata wa mataifa vile vile wanafanya hivyo. Lakini kitu ambapo nawaambieni, mtafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila siku asubuhi tunaamkia kwenda makazini, twende kutafuta pesa, tununue manyumba, tununue magari, tununue manguo, viatu. Yesu ayakataa hivyo. Lakini kitu ambapo Yesu anapenda kwanza tumtegemee yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumtegemee yeye, yani tuwe na imani na Yesu Kristo. Kwa kuwa hayo yote tunayotafuta kwa Yesu inawezekana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hayo yote inawezekana tunayotafuta, lakini kitu ambapo alipendelea sana kwetu kanisa Golgotha siku ya leo, Yesu anapenda kwanza tumshirikishe kitu chochote kile ambacho tutakachokifanya. Wakati tunapomshirikisha Yesu, yani tunamtegemea, na wakati tunapomtegemea Yesu Kristo, yeye mwenyewe amesema atatupatia kila chochote tunachokiomba. Lakini wakati tusipomtegemea Yesu Kristo, yani tunaonekana sisi tunajitegemea wenyewe, yani Yesu pale atumpatie pouvoir ya kufanya mambo yale ambapo anaweza kayafanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana siku ya leo kama tunazungumzia imani, imani ni sisi kumtegemea Yesu Kristo.
Amen.
Vile vile katika msemo mwingine, ukisoma vitabu vingine, imani nakwambia ni kufanya uhusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ndiyo inafanya sisi tuwe na uhusiano na Mungu. Kwa kuwa kama Biblia inatuambia pasipokuwa na imani hatuwezi tukampendeza Mungu. Inamaanisha mtu asiyekuwa na imani anafanya yale yasiyompendeza Mungu. Sema amen. Na kama sisi tutakuwa na imani, yani sisi tunafanya yale yanayompendeza Mungu.
Amen.
Na kama tumesema imani huja kwa kusikia, ni kusikia sio usutwa, bali kusikia maneno ya Mungu.
Amen.
Na wakati tutakapozingatia kusikia maneno ya Mungu na kuyashika na kuyatembelea, na pale tutaonekana kweli tuko na imani. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Vile vile katika imani, kama tunaanza sikia maneno ya Mungu, kuna mambo matatu ambayo tutakayofanya. Mtu anaweza kuambia maneno ya Mungu, usiibe. Hilo si neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiibe, hilo ni neno la Mungu. Sasa wakati unaposikia maneno ya Mungu, kuna masharti matatu ambayo utakayozingatia ili kufikia kweli kuwa na imani sahihi na imani ya kweli. Jambo la kwanza, Ni kusikia neno hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akikwambia unalisikia neno. Neno la pili kutii neno, na neno la tatu kulitendea kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaweza kuja kuhubiri hapa, kuiba ni dhambi. Sisi wote tumesikia, lakini kuna wale hawawezi akatii neno hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine hawawezi akatii neno hilo, kuiba ni dhambi. Sisi wote tumesikia, lakini sio wote wanaweza wakalitii. Na neno la tatu sasa kulifanyizia kazi. Mwenzako atakuja angalia kama niko natembeza gari hii, kwa kuwa mimi nakuwa na bunduki nakuwa na iba. Na kama na wewe unapenda ukue na vitu kama hivi, njoo twende kuiba. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa kama wewe uko na imani, kwa kuwa tunasema imani ni mambo matatu utakayofanya, ni kusikia na kutii neno la Mungu na kuitembelea. Pale utamwambia ndugu yangu, siwezi nikafanya hivyo kwa kuwa kuiba ni dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wakati unapotii, unasikia na kutii na kutendea kazi, hapo utaonekana kweli una imani. Kuna kitu unachokiona mbele. Haukioni tatizo wala kitu, bali unaona kufanya uhusiano wewe na Mungu. Na ndio maana nasema imani ni kufanya uhusiano na Mungu. Kwa kuwa kama hauna imani na Mungu, hauwezi ukafanya yale ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Sema amen.
Amen.
Na ndio maana kanisa siku ya leo tunaombwa tuwe na imani. Kwa kuwa bila imani hatuwezi tukampendeza Mwenyezi Mungu. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo 22 tuanze 1 mpaka 15, tunajua habari hizi za mtumishi wa Mungu Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu alikuwa mzee, akabahatika kupata mtoto wa kiume Isaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akamwambia Isaka, Yakobo, Ibrahimu, Ibrahimu, napenda unitolee mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Niambie, alikuwa kuwa mzee mkongwe, lakini Mungu anamwambia amtolee mtoto wake, ule mtoto wake wa pekee, mtoto wake ambaye anapenda, amtolee iwe sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ilikuwa mtihani, sio mtihani mdogo ndugu yangu. Mara kwa mara tunaona yale yanayotokea, mwenzako unaona pengine wewe ungeyaweza, lakini huenda ungeyaweza. Lakini Ibrahimu hakushita. Akasema, wow, kama umesema mimi nimtolee mtoto wangu huyu, basi nitatenda yale umeniamuru niyatende. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo Ibrahimu akaandaa punda na watumishi wake wawili na mtoto wake, na akakusanya kuni akatia kwenye punda, wakaenda safari. Kwa nini amekwenda safari? Kwanza amesikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. La pili amelitii. Na la tatu sasa anakwenda kuifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo matatu hayo ambapo Ibrahimu aliyafanya ilionekana leo aitwe baba wa imani. Sema amen.
Amen.
Sijua wewe kama inaweza wezekana. Miaka ishaenda yani. Madama yako hawezi akazaa tena. Mungu na katoto kamoja. Mungu anakutokea kwenye ndoto aseme huyo mtoto wako umchinje. Na kuambia utakuwa ubishi huyu usiku mpaka usubuhi utakesha. Mungu anabishana na Mungu. Huyu tena? Kama ni vya Mungu utatoka hapo. Siwezi nikamchinja huyu. Nilimtafuta miaka yote niko kijana sikupata mtoto. Na huyu wa mwisho siwezi, bibi yangu tena hawezi akazaa. Huyu sitamwacha. Kama ni vya Mungu, kama ni kazi mimi nitaiacha hiyo kazi ya Mungu. Lakini Ibrahimu kwa kuwa alitii kwanza sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na akaifanyia kazi. Ibrahimu alikwenda mpaka mahali ambapo Mungu alimuonesha utaenda kufanya hiyo kazi. Na kweli akafika, akaacha watumishi wake, akapanda na mtoto yake. Isaka mwenyewe akamwambia, papa, tunakwenda huku, naona tuko na kuni, tuko na moto. Sasa hiyo kondoo itatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini babake alimwambia Mungu atajitwalia. Sema amen.
Amen, amen, amen.
Mungu mwenyewe atajitwalia.
Amen.
Na kweli akaendelea, akaendelea, akaendelea na safari. Na wakati alipofika akajenga madhabahu. Akajenga madhabahu kama jinsi Mungu alivyomwambia.
Akakamata kijana akamfunga makamba, akamtia juu ya kuni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wakati aliponyoosha mkono wake akamate kisu, sauti katoka juu, Ibrahimu, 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 usimtendee mtoto wako hivyo. Tazama nyuma, kuna kondoo ambapo ameshikwa pale, umtolee pahali ya mtoto wako. Sema amen.
Amen.
Nakwambia kitu ya imani, na ndio maana sisi tuko tofauti na watu wa mataifa, kwa kuwa mambo ambayo tunayaamini kuyafanya watu wengine hawezi kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna yule angefanya yale ambayo Ibrahimu asipokuwa na roho wa Mungu na asiyosaidiwa na Mungu. Sema amen.
Amen.
Hangekuwa rahisi kwa wewe na mimi kama kweli hatumtegemei Mungu, kama Mungu ana uwezo na ana mamlaka. Na ndiyo maana kitu kinachotembeza kanisa, maisha yetu ya Ukristo ni imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maisha yetu sisi wa Kristo na kanisa zetu ni imani tu, lakini pasipokuwa imani tuko sawasawa na watu wengine. Kwa kuwa imani tunayo ndiyo inakukutembeza. Fanya hivi, usifanye hivi, ni imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mweye siku ya Bwana mnakamata ng'ombe, mnachinja ng'ombe. Kwa watu wengine ni Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu yaani siku yenyewe unaweza chinja ng'ombe kwenye iko, yaani atakuwa hivyo, unaonekana unaua Mungu wake. Hiyo ni imani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi imani yetu ni kwa Yesu Kristo aliyetufilia msalabani. Sema amen.
Amina.
Na kama tutamtegemea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu, sisi ahadi zote zimetajwa katika kitabu tutazirisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana aliacha kiti chake cha enzi akashuka ulimwenguni kututafuta sisi. Na ndio maana hasa zaidi sana anapenda tufanye uhusiano naye, ili siku ya mwisho tuishi maisha yale ambapo ameagania wale walio kuwa wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ni kitu kinakutembeza sisi kwa Kristo. Bila imani hatuwezi tukafanya jambo lolote lile ambalo litaonekana mbele za macho ya Mungu kama inampendeza. Na ndio maana siku ya leo tuzingatie sana kuwa na imani. Imani iwe kitu ambapo itatusaidia kwa kufanya mambo mengine katika maisha yetu ya kiroho. Na kama hatuna imani, hakuna kile tutakachokifanya ili kionekane kweli kinapendeza. Sema amen. Vile vile tunaweza kukamata mfano mwingine katika kitabu cha Danieli kwa vijana watatu wale, kulikuwa Meshaki, Shadraka na Abednego. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mfalme wa Babiloni alichonga sanamu, akasema sanamu hiyo inapasha isujudiwe na watu wote, na wakati mtakapoiona hii sanamu inapita, nyinyi wote mupige magoti na msujudie sanamu hii. Lakini wa vijana watatu hao walisimama kidete na kusema sisi hatuwezi tukaangukia sanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichowatuma wa vijana hao wasianguke si kwa kuwa tu walikuwa wa vijana, lakini kwa kuwa walikuwa na imani na Mungu wao. Sema amen. Mara kwa mara imani inaweza kukufanya wewe kuonekana uko sugu mbele ya watu wengine. Sema amen. Sijui kama mnasikia Kiswahili ya usugu. Shindikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukikuwa na imani yako, kuna mtu mwingine anaweza kuambia mambo mengine na usiyakubali yale anakuambia, kwa kuwa unasimama katika imani yako. Sema amen. Na ndio maana imani, nasema imani inatutembeza sisi wa Kristo. Sema amen. Na kama una imani kweli, kuna mambo mengine utayapinga na hata utasema kama utaniua uniue leo, kwa kuwa nina kile ambapo nakiona katika imani yangu. Sema amen. Na ndio maana wa vijana hao walisimama wakasema, sisi Nebukadneza hatutashuka kwenye magoti ili tupigie sanamu hii magoti, na kama tutakufa tukufe, lakini sisi hatutapiga magoti. Sema amen. Wa vijana walisimama, hata kama mfalme alisema nitawatupa katika tanuru ya moto, walisema mfalme, hiyo kututupa katika tanuru ya moto hatuna probleme nayo, lakini probleme yetu sisi hatutasujudia sanamu hii. Na kama hatutasujudia sanamu hii, tutasimama kwa kuwa tuna yule ambapo tunamsujudia kila siku. Sema amen. Na ndio vile vile sisi wa Kristo, Kama tuna imani, kuna vitu vingine hatupashi kuvishukia chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sanamu nyingi ambazo tunazitaja. Sanamu tu sio kitu cha kuchongwa. Hata usharati vile vile ni sanamu. Wizi ni sanamu. Usoto ni sanamu. Sanamu ni chochote kile kisiyompendeza Mwenyezi Mungu, ndiyo sanamu. Sema amen. Sanamu ni chochote kile kisiyompendeza Mwenyezi Mungu. Wewe unakishika kama ni cha thamani, lakini Mungu anakirejected. Hiyo inaonekana ni sanamu. Na ndio maana katika maisha yetu tusimame kila siku tukiwa na imani na Yesu Kristo. Nasema imani vile vile inaleta uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu.
Amen.
Kwa kuwa kama hakuna imani, sisi uhusiano sisi na Mungu unaharibika. Na kama uhusiano wewe na Mungu unaharibika, utakwenda wapi siku ya mwisho? Bwana Yesu asifiwe sana. Mara kwa mara Wakristo tunakuja makanisani, kuna watu wengine wanadhania pengine tunakuja kutafuta hela. Hacha waende wale wakingana tafuta hela, si wewe unaenda kuomba Mungu. Lakini hatufiki hapa ili kutafuta hela, lakini tunakuja hapa kutafuta lango la mbingu. Sema amen. Hiyo ndio shabaha yetu kubwa, na ndio maana amesema tutafute kwanza ufalme wa Mungu, na manguo na magari tutayapata pasipokuwa shida yoyote. Lakini kilichokuwa shida ni kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki zake.
Amen.
Sema amen. Na wakati tutakapoteka mateka ufalme wa Mungu na haki zake, nyumba na magari, hiyo haitakuwa chochote kile ambapo tunaweza kikatuhangaisha.
Amen.
Na hata kama hatusivipate, lakini tunategemea siku moja tutamuona Yesu Kristo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na ndio maana imani yetu na mataifa, tuko watu wawili wako tofauti. Sisi tunawaza ufalme wa Mungu, wao wenyewe wanawaza mambo ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama sisi tutakuwa Wakristo, tusimame kwenye msimamo wa kutafuta ufalme wa Mungu, kwa kuwa katika kutafuta ufalme wa Mungu na haki zake, na mengine yote Mungu amesema yeye mwenyewe atatuzidishia.
Hallelujah.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na nimefika hapa kuleta sawa challenge kwa kanisa mzima. Tunapaswa tumtegemee Mungu, tunapaswa tumtegemee Yesu Kristo. Na maandiko matakatifu yanasema imani kuja kwa kusikia. Sasa na kama imani imekuja kwa kusikia, kuna mtu mwingine atakuuliza, sasa kama unatuambia tuwe na imani na Yesu Kristo, kitu gani zaidi sana kinaonekana kweli tunaweza tukamtegemea Yesu Kristo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu kuna mwingine anategemea ng'ombe, mwingine anategemea jiwe, nyoka. Lakini sisi leo kama tunazungumza kumtegemea Yesu Kristo wala kuwa na imani ya Yesu Kristo, kwa kuwa asili ya Yesu Kristo ndio maana tutatuma sisi tunamtegemea wala tunamwamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asili ya Yesu Kristo, wala tunaweza tukasema mkiswahili ingine sifa za Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu ambacho kitakachotupa sisi ile kuraji ya kumfuata Yesu Kristo ni sifa za Yesu Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sifa za Yesu Kristo ndizo zitatuma mimi na wewe tumtegemee Yesu Kristo. Unajua mimi siku moja niliwahi kuongea hapa. Mimi nyumbani Kongo nilikuwa fana wa ekipe moja ya kwetu ya kijijini. Ekipe ile nilikuwa naipenda sana. Wakicheza kabumbu wakifunga na furahi sana. Lakini wakati wamefungwa hiyo siku nasikia roho inauma sana. Mimi nikadecide mimi ya ekipe na achana na sitakuwa fana tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakutana mkubwa na mdogo walikuwa wanakula sahani moja, kama kila mmoja yuko na ekipe yake. Siku ile ekipe mbili siku nacheza, problem inatoka mnyumba. Kwa kuwa kila mtu yuko anakokota ekipe yake inafunga. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikasema hivi ya ekipe, mtakuwa tu fana wa ule mwenye atakuwa anafunga. Sema amen.
Amen.
Mtakuwa fana ule mwenye anafunga tu. Hata kama ni ekipe ya kwetu kwa mwina pigwa na kwa nasikia kambali kiko nauma, lakini ule mwenye anafunga ndio tutaenda naye. Sema amen.
Amen.
Nikaona wow, kumbe ni bora uwe fana ule mwenye asiyofungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jua kuvunjika moyo wako utavunjika. Na kama unajua sifa za Yesu Kristo, sifa ya kwanza, hashindwi na jambo lolote.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sifa ya Yesu ya kwanza, hashindwi na jambo lolote.
Amen.
Na kama utamtegemea Yesu Kristo, yani hautavunjika moyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tuliwahi kupigwa sisi na watoto wa soda kunyumba. Uko fanawe kipe yako inabafunga, banabafuata, wanaanza bapiga mangumi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tunapigwa mangumi, bufana tu, atuchezee kabumbu tu. Wo wo. Lakini kipe yao ikipigwa, tunaanza toka mapema mstade, kwa sababu tunajua kumlango atatuchunga. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe kuwa fanana ekipe ya kufunga kila siku. Na kama sisi leo tunazungumzia kuwa na imani na Yesu Kristo, ni kwa kuwa sifa za Yesu Kristo, Yesu hajawahi kushindwa na jambo lolote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaweza tukasoma niyo mfano kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 17 na mstari wa 14. Mwenye kuwa karibu anaweza akasoma hapo.
Mwanzo 17:14. Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Na mwanamume, Mwanzo 17:14. Na mwanamume mwenye govi asiyetahiriwa,
Mwanzo.
ndiyo Mwanzo 17. 17:14.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio hapo. Bwana Yesu asifiwe tena. Ya Yesu aweza akashindwa. Mahali ambapo nilikuwa natafuta, Bwana Yesu asifiwe, unaweza ukakaa mtumishi. Mahali nilikuwa natafuta ni pale Sahara alikuwa Kongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sahara alikuwa hawezi akazaa tena, lakini malaika wa Mungu wakati alipomfikia mtumishi Ibrahimu akamwambia, mke wako atapata mimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yasiyowezekana kwa sisi wanadamu, lakini kwa Mungu inawezekana.
Ni 18.
Sema amen.
18, 18.
Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Yaani yasiyowezekana kwa wanadamu, lakini kwa Mungu yawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana Mungu hajawahi kushindwa na jambo lolote. Yale tunayoona sisi yawezekane, lakini kwa Mungu yawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana kila mara kama tutakuwa na imani na Yesu Kristo, tujue huyu tunayeamini hata tuangusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile vile sifa ya pili ya Yesu Kristo, yeye habadiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni yule jana, leo, hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu kama tutamwamini yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, yeye hajawahi kubadilika. Yeye atabaki vile vile jana, leo, hata milele. Anabaki Mungu juu ya miungu yote. Sema amen.
Amen.
Na sifa ya tatu, yeye hajawahi kudanganya wala kudanganyiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama tutamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu, yani na maamini yule ambaye tunaamini hawezi akadanganyiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenda unaweza ukaamini baba yako, lakini kuna mtu mwingine mtapeli anaweza mtapeli na baba yako anashindwa kila ambapo angekufanyia. Lakini huyu Mungu tunayeabudu, Mungu mwenye uwezo na mamlaka, huyu hajawahi kudanganywa wala kudanganya. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Na ndio maana sifa hizo zinaonyesha kweli kweli tumtegemee Yesu Kristo, tuwe na imani naye.
Amen.
Wakati tupo na imani ya Yesu Kristo, hatutavunjika moyo.
Amen.
Tunaamini tuna mtu ambapo tunaamini na hata tuangusha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza hajawahi kushindwa na jambo lolote. Sijue kitu gani utamletea Yesu Kristo akutendee na ashindwe. Hatashindwa na jambo lolote. Vile vile yeye hajawahi kubadilika. Ni yule yule yale aliyotendea wana wa Israeli mpaka leo hakuna ayatenda. Na ataendelea kuwa Mungu siku zote za maisha yetu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na vile vile ya mwisho, yeye hajawahi kudanganya.
Amen.
Mungu wetu sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayakuwa Mungu hata siku moja. Na kuna yule anaweza kumdanganya yeye, kwa kuwa yeye mawazo yako anayajua. Kama hujanena amekwisha jua nini utakayokisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ukitegemea mwanadamu, mwanadamu anaweza akadanganyiwa.
Amen.
Na ndio maana Biblia inatuambia alaaniwe yule anamtegemea mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na sifa ya mwisho, wakati Musa alikuwa jangwani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Musa alikuwa jangwani iko na chunga mifugo ya babake mkwe, akaona fasi moja moto iko na waka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa akapenda kwenda kuangalia nini kinachofanyika hapa. Mbona naona moto uko unawaka lakini kijiti akilungule. Wakati alipokaribia kufika pale, sauti ikatoka sema mkiziti, ikamwambia Musa, simama, kwa kuwa mahali hapa ni patakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema mimi ni Mungu wako, kwa hiyo nitakutuma kwa wana wa Israeli ili uwaokoe. Sema amen.
Amen.
Musa akajitetea, akasema nikienda kule nitaambia nini? Nitawaambia kitu gani? Mimi niko na kigugumizi. Akasema mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo moja Musa alimwambia, sasa nikikwenda kule nitawaambia wana wa Israeli wewe ni nani. Sema amen. Na hapo utawapata katika Kutoka 3 na mstari wa 13.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasoma Kutoka 3 mstari wa 13 hadi mstari wa 14.
Amen.
Mungu akamwambia mimi niko ambaye niko. Sema amen.
Amen.
Ukisikia neno hili kusema mimi niko ambaye niko, yani iko yote ndani ya yote. Sema amen.
Amen.
Kama ni mganga, yeye ni daktari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni msoda, yeye ni askari wa kwanza. Kama kuko waponyaji, yeye ni mponyaji wa kwanza. Kama kuko mwenye kuwa na nguvu, yeye ni mwenye kuwa na nguvu wa kwanza. Sema amen. Na hizo sifa zinatupelekea sisi kumwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Amen.
Na wakati tunapoamini, yani tunafanya alliance. Kwa kuwa Biblia inatuambia mwanzo, tumesema hapa, pasipokuwa imani hatuwezi tukampendeza Mwenyezi Mungu. Na wakati tutakapokuwa na imani na Mungu, ndipo pale sisi naye tutakuwa kitu kimoja. Sema amen.
Amen.
Ndipo pale tutakuwa kitu kimoja. Na kama sifa hizi ule ambao tunaamini iko nazo, sijue sasa kitu gani utakao kikosa katika maisha yako. Na ndio maana amesema tutafute kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote atatuzidishia. Yaani sisi tumtegemee kwanza yeye, na chochote kile ambacho tunakihitaji tutakipata kwa kuwa tumemtegemea yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kumbuka wakati Mungu alimuweka Adamu na Hawa katika shamba la Eden, yale matendo aliyoyafanya ilionekana hawakumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa waliasi sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliasi sauti ya Mungu. Na ndio maana nasema imani kwanza ni kusikia na kutii na kutenda. Wakati unaposikia, pointi ya pili sasa ni wewe kutii sauti ya Mungu. Lakini Adamu na Hawa katika shamba lile hawakutii sauti ya Mungu. Na kama hautii sauti ya Mungu, yani haupendi Mungu, haupendi kumtegemea Mungu, unapenda kujitegemea mwenyewe. Na wakati ukijitegemea mwenyewe, ndugu yangu, hautaweza safari tuko nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni mimi na wewe kushikamana kumjua yule ambapo anaweza akatusaidia. Ndio maana ni bora kwako wewe na mimi kuchagua yule ambapo aweza akakuangusha, kuchagua yule ambaye atakupigania, kuchagua yule ambaye atakuwa juu ya mambo yote.
Amen.
Chochote ambacho utakachokipenda kutafuta atakupatia, kwa kuwa yeye ana uwezo na ana mamlaka kwa kila jambo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Jina hili la Mungu, mimi niko ambaye niko, ni jina linafunga mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni jina linafunga kila chochote kile ambao unakihitaji kiko katika jina hile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni sisi sasa kumwamini Yesu Kristo.
Amen.
Na hapo kwanza tulikuwa kwanza kuonesha ni nani yule ambaye tutakuwa amini. Kwa kuwa kama wende ilikuwa tuli yako ya kwanza kusikia kuamini Yesu Kristo, naamini sasa umejua kwa nini mimi niamini Yesu Kristo. Ukifika nyumbani watakuuliza, wamesema juu ya kuamini. Uamini nani? Yesu Kristo. Kitu gani kinakuonesha wewe uamini Yesu Kristo? Ndio haya maneno maile tumezungumza hapa. Kwanza yeye Bwana wetu hajawahi kushindwa na jambo lolote. Bwana Yesu. Kwa hiyo mimi nitamwamini kwa juu hajawahi kushindwa. Yale ambayo niko natafuta mimi mwanadamu naweza nikashindwa, lakini Mungu wangu hawezi akashindwa na jambo lolote.
Amen.
Vile vile yeye hajawahi kudanganywa wala kudanganya. Vile vile yeye hajawahi kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo maneno mane hayo inatufanya sisi tuwe na imani na Yesu Kristo. Na wakati tumesoma hapa katika kitabu cha Mathayo hiyo 6:25 mpaka 34, Kuna neno amelisema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa hatukuzungumzia ufalme wa Mungu bila na haki zake. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapa hatujazungumzia ufalme wa Mungu na haki zake. Hapa kwanza tumekuwa sawa introduction ya kujua nani tutakaye mfuata, nani tutakaye muamini. Kwa kuwa neno ambapo Yesu alikuwa analilenga, alikuwa analenga kwanza tumtegemee yeye. Yaani tumwamini yeye. Wakati tunapomwamini yeye, mengine yote ambayo tunahitaji tutayapata. Kwa kuwa ni wewe na mimi kusimama kumtegemea Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Amen.
Kumtegemea Yesu Kristo, yeye ndiye mfano wetu na ndiye Mungu wetu, ambapo tunapasha amini, tunapasha tegemea, tunapasha fanya uhusiano naye. Hatuwezi tukafanya uhusiano na shetani wala na mtu wowote isipokuwa kufanya uhusiano kwanza na Mungu, ambapo ana uwezo na mamlaka ya kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Kwa hiyo siku ya leo tunamalizia hapa, tutaomba kanisa tusimame. Kwa kuwa neno imani ni neno linaonekana lifupi, lakini lina uzito wake. Na kama hatutakuwa na imani, hata mambo yote tunayoyafanya hatutayafikia kwenye ukomo. Hatutayafikia kwenye ukomo. Lakini wakati tunapomtegemea Mungu tutafikia kwenye ukomo. Kwa kuwa yeye mwenyewe amesema tutafute kwanza ufalme wake na haki zake, na mengine yote tunayoyatafuta tutayapata. Kuhangaika kwetu tuko nahangaika quelquefois kwa kuwa hatujawahi kumweka Mungu katika namba moja katika kila chochote tunachokifanya. Lakini wakati tutakapomshirikisha Mungu katika afere zetu, kuna afere zingine utakuwa zinakuja bila wewe kuhangaika sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tutaenda kuomba kanisa ili neno hili tusaidie. Imani ni neno fupi, lakini linafanya kazi katika maisha yetu. Maisha yetu ya Ukristo inatembezwa na imani. Pasipokuwa imani hakuna chochote kile tunaweza tukafanya ili Mungu apendezwe nacho. Kwa hiyo tutaomba. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu,
Asante Mungu wetu.
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele,
Asante kwa neno lako Baba.
ushukuriwe Baba, inuliwe, upewe sifa ya Mungu anayewatosha, kimbilio, msaada wa karibu.
Neno lako likishuka linakuwa na shangwe.
Baba, tunashukuru kwa neema kubwa tumepata tena mchana wa leo kwa kuleta neno hili imani.
Imani yetu inakuwa wapi? Unajua ni wapi tumepungukiwa.
Baba, umesema katika neno lako, bila imani hatuwezi tukakupendeza wewe Yesu Kristo.
Masia, ninatamani tena unisimamishe Bwana katika imani yako Yesu Kristo, katika kuamini wewe Bwana wangu siku zote za maisha yangu.
Na utofauti wetu sisi na ulimwengu ni katika imani. Kwa hiyo Baba, kanisa lako ni mbele za uso wako Bwana. Tunaomba Yesu Kristo utuongezee imani kama vile wa mitume wako waliokuomba Bwana.
Unisaidie Masia, maana wengi tunaacha imani tunapokumbana na mambo mbalimbali katika dunia hii, lakini Bwana wa majeshi, kupitia neno lako hili siku ya leo liniimarishe Baba, litusaidie Yesu, tufanye kuwa na imani na wewe katika yote tunayoyapitia, tukijua kuwa wewe Mungu tunaye imani, tunayeamini ni Mungu usiyeshindwa na jambo, ni Mungu ambaye haubadiliki, ni Mungu ambaye uko, ambaye uliyekuweko, ni Mungu ambaye haujawahi kusema uongo.
Utushike kwenye mkono, utusaidie Yesu Kristo kushikamana na wewe, kufanya tena Bwana uhusiano na wewe, ili kila lolote utakalolifanya Bwana liwe limekupendeza wewe. Kwa kuwa mwenyewe umesema bila imani Bwana hakuna kile tunaweza tukakifanya ili vile vile kikupendeze. Na ndio maana tunaweka kanisa lako mikononi mwako Mungu, utusaidie na kutuwezesha Yesu Kristo, kwa kuwa imani inakuja ni kwako Bwana. Utusaidie, utushike mkono kila mmoja wetu Yesu Kristo, ili Baba tuendelee kutenda yale mapenzi yako. Wakati tunaposikia neno lako, utupatie Bwana moyo wa kuzingatia maneno yako, moyo wa kutii na moyo wa kutenda, ili tuendelee kutenda yale yaliyokuwa mapenzi yako.
Tukitumainia wanadamu, wanadamu wanatudanganya na yaliyo mengi, lakini kwako hapajawa kuwa uongo.
Tunakushukuru Baba, tunasema asante. Hakika kuna Mungu mwingine kama wewe.
Baba, utufanye kuwa na imani na wewe, utusaidie Mungu wetu, usaidie kanisa lako Bwana, saidia kanisa.
Tunakushukuru kwa kuwa Mungu utabaki siku zote kuwa Mungu wetu. Ni kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Na Mungu atubariki.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ha,